Kama tunavyojua tuko na mazishi ambapo Raila Odinga aliweza kufariki siku ya jana kule India akipokea matibabu, na baada ya hapo nchi, wananchi ama Kenya, hiyo taarifa iliweza kupokelewa kwa mshtuko zaidi, na mwili wake umeweza kuletwa siku ya leo hapa Kenya, ukashuka pale JKIA. But cha kushangaza, waombolezaji walifurika pale JKIA kwa umati mkubwa zaidi. Na by the way, sidhani kama kuna kiongozi atai fit kwa kiatu ya Raila Odinga. Ndiposa hata unaona Raila Odinga mwenyewe kwa wili yake alisema azikwe kwa siku 3, as in 72 hours akuwe amezikwa. But kwa hadhi ya Raila Odinga sidhani kama hiyo inaweza timia. Ndiposa naona waombolezaji wanasema hapana, tunaweza ongelea kuhusu hiyo 72 hours, hiyo haiwezekani, tupewe bado muda tuomboleze. Na jinsi umati umefurika pale JKIA mpaka saizi bado wanamsindikiza. Nikirekodi hii video bado walikuwa wanasindikiza mwili wa Raila Odinga pale kwa uwanja wa Kasarani. Na ukienda tena Kasarani pale watu wamejaa mpaka sasa, yani hiyo uwanja imefurika mpaka capacity imepita. Na bado kuna wengine wanasindikiza mwili. So ukijaribu kuangalia hivyo na wanasema 72 hours akuwa amezikwa, then bado tunaona Raila Odinga na upendo wenye alikuwa nao na jinsi umati umekuwa mkubwa, then hiyo ni kama haitawezekana. Ndiposa wafuasi na waombolezaji wa Raila Odinga wanasema waongezewe muda. Na ukijaribu kuangalia sasa, hii mwili ingefaa iende Kasarani, na saizi vile tunaongea hivi na hii masaa saizi karibu saa 8 saizi inaelekea saa 9 na bado mwili haijafika Kasarani. Alafu watu watatazama mwili wake saa ngapi ndio itolewe hapo saa ngapi? Unaona hiyo haiwezekani. So ni kumaanisha hata hii mambo ya kusema wataenda kuview mwili wa Raila Odinga inafaa tuwafutilie mbali, kwa sababu the way naona masaa yameenda. But Raila Odinga jinsi tunavyoangalia, hakuna kiongozi yoyote atafit kwa Raila Odinga. Ndipo sasa ingekuwa tu vizuri kama serikali wangaangalia, wachukue hata mwili wa Raila Odinga waende waweke mahali ikuwe kumbukumbu, vile waliweka mwili wa Jomo Kenyatta, waweke pia ya Raila Odinga ndio ikuwe kumbukumbu, kwa sababu jinsi tunaangalia hivi Raila amekuwa na ufuasi mkubwa. Na jinsi nilivyosema, hii kifo ilipokewa kwa mshtuko zaidi, kwa sababu Raila alikuja akapotea, watu wakawa wanauliza yuko wapi. ODM hata ikatoa taarifa nyingine, ni secretariat ya Raila Odinga wakatoa taarifa nyingine yenye haikuwa mzuri. But mwisho Oburu Odinga akakuja akathibitisha kweli ni Raila Odinga ni mgonjwa, yuko India. Baada ya hapo akafariki hivyo. Hata hii ni video ya Raila Odinga akiwa kule India hospitalini before a collapse na afariki. Hebu tutazame. Pia kuna video nyingine Raila Odinga akiwa Homa Bay, mara yake ya mwisho kudance, dance yake ya mwisho akiwa kule Homa Bay. Hebu tuangalie. Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel, labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch hii video hadi mwisho, kwa sababu kuna mambo mazuri sitarajiwi yakose. Pia vile vile like hii video. Asante sana kwa hiyo like. So ukijaribu kuangalia hivyo, Raila Odinga ni kiongozi ambaye alipendwa Alikuwa na ufuasi mkubwa. In fact sahii sasa mtu mwenye anafaa a control hii crowd, jinsi mnavyoangalia hapa hii crowd, mwenye anafaa control ni yule mwenye amelala hapo. Hakuna mwingine anaweza control hii crowd. Ndiposa Raila Odinga ni kama alijua huenda mambo yanaweza tokea, mambo tofauti, labda mambo ya insecurity na kadhalika, ndiposa akaamua mwili wake uzikwe haraka haraka. But kwa wafuasi na watu wenye walikuwa wanapenda Raila Odinga wanataka time waweze kuomboleza, kwa sababu saizi nchi vile iko hivi kuna tension kubwa zaidi, jinsi mnavyoangalia vile watu wanahuzunika pale. Then ingekuwa ni vizuri bado Raila kweli wapatie wafuasi wake muda waweze kuomboleza Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga ni shujaa. Si tu kwa nini Raila Odinga amekuwa akiambiwa wafuasi wake ni maandamano ndio hivyo. Yeye peke yake ndiye kiongozi mwenye angeweza kudeclare kuna holiday na ifanyike. Ni kiongozi amekuwa na ufuasi mkubwa. Yaani Raila amekuwa akipendwa. Raila Odinga amekuwa very powerful. Imagine Raila Odinga ameanguka kura mara 5 ya urais, but bado hajai kata tamaa na Wakenya. Amefight kabisa. Imagine amekuwa akitaka mabadiliko. Cha kushangaza zaidi, nchi yenye alipenda kabisa ndio hajafariki kwa hiyo nchi yenye alipenda. Amefariki kwa nchi nyingine akitafuta matibabu. Na amekuwa hapa Kenya akipigania matibabu bora na si bora matibabu. Amekuwa akiongea mambo mengi kuhusu mabadiliko ya matibabu. But mwisho yenye amepigania ndio hiyo, amekufa kabla haijaweza kutimia. So Raila Odinga ni kiongozi mwenye aliguza wananchi wengi sana. Alikuwa na support kubwa kila mahali. Raila Odinga alikuwa na support. Na jinsi tunavyoangalia kuna viongozi wengine, mtu kama Rais William Ruto alitaka Raila Odinga akuwe hai. In fact ndiye alitaka Raila akuwe hai kabisa, kwa sababu yeye Raila Odinga ndiye angekuja amshike mkono aseme yeye ni tosha 2027 awamu ya pili, amfanyie kampeni. Lakini sasa ona, hiyo ni kama haijaweza kutimia. So Raila Odinga ameacha viongozi wengi sana kama yatima. Kuna viongozi wengi walitarajia Raila Odinga atakuwa hai, awashike mkono aseme fulani tosha 2027 na aweze kuchaguliwa. Lakini sasa ndio hivyo, wametegemea kunyonyolea kwa koti ya Raila Odinga ndio wachaguliwe. So ni kama career yao ya siasa ni kama 2027 itafika mwisho, kwa sababu Wakenya watataka kujua umewafanyia nini. Sio kama hapo nyuma walikuwa wakisemanga Raila kama amesema ni left ni left, akisema hii ndio mwelekeo ndio ni hivyo. Sasa wa kuwapatia mwelekeo hakuna. Ndiposa unaona sasa hao viongozi wamebaki mayatima, wanashindwa watafanyaje. Na Raila Odinga ndio alikuwa msaada wao. Kuna magavana wengine, ma MP, maseneta ndio wachaguliwe ni kwa sababu ya Raila Odinga. Saizi hata hivi wafuasi wa wale waombolezaji wenye wamekuwa wakisindikiza mwili wa Raila Odinga wameweza ku access JKIA kwa umati mkubwa kwa sababu ya Raila Odinga. Yaani mpaka amefariki lakini bado Raila Odinga ako na nguvu. Saizi hata hiyo expressway watu leo wameweza kupita free kwa sababu ya Raila Odinga. Amekufa, amefariki but bado ako na zile powers. So Raila Odinga ni mtu mwenye amesaidia viongozi wengi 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 zaidi, na kifo chake ni pigo sio tu kwa wale viongozi but kwa Kenya mzima. Ndiposa unaona Rais William Ruto jana alikuwa na aliweza kuharakisha sana, akaweza kusign 8 bills jana, na tuko na matanga, akaweza kusign 8 bills. Na ukijaribu kuangalia hizo bills zote ni bills zenye ni dhalimu kwa nchi ya Kenya. Sasa mtu wa kumcontrol ndio ni huyu amefariki, sababu Raila Odinga ndiye angeweza kukataza vitu zingine zisifanyike, but sasa ndio huyu amefariki. Huyu ndiye amekuwa tegemeo, ndiye amekuwa mwenye amekuwa akitetea wanyonge Kenya hii, ndio huyu sasa amefariki.